Bana, tumekuja hapa kwa pamoja kuja kujumuika, tumeitikia wito wa SwahiliFlix ambapo wamesema wanataka kuja kula dina na waandishi wa habari kutoka Tanzania na media nyingi sana hapa Tanzania. So Global TV tuko hapa leo na tukampata bwana Kitenge bwana.
Ni aje, ni aje?
Bwana Kitenge ana maswali mengi sana kutoka kwangu na ninamdai vitu vingi sana. So leo huyu hapa Kitenge. Bwana Kitenge, mambo vipi?
Kama kawaida tu.
Bana, imepita muda mrefu sana tangu tukutane kwenye ile sekeseke la mwanzoni na nini. Vipi kwanza mambo yamekuwaje?
Mungu anasaidia, mambo yanaenda tu hivyo hivyo kama mlivyotuacha na ndio tulivyo. Always it's just like that. Maisha yanaendelea. Unajua kuna ups and down, vigingi vigingi vipo tambalale, basi maisha ndio yapo hivyo.
Kwa hiyo swala likaishia vipi? Yaani maana mliambia kuna issue ya kwenda mahakamani, mambo ya polisi na vitu vingine kama hivyo, ikawaje ni mwisho wa siku?
Sisi ni watoto, tuna wazazi, tuna walezi, tuna familia, tuna vikao vya familia, vikao vya ukoo na kila kitu. Kwa hiyo wakubwa walituita wakatuweka chini, tukakaa chini tukadiscuss. Kwa hiyo sipendi kuja kuleta tena media kwa sababu itakuwa ni utovu wa nidhamu, ambacho anakiongea baba kwa familia, anachokiongea mama, wajomba na shangazi, nikibebe nikilete kwenye media, kwa kweli nitakuwa kama sijawatendea haki. Lakini maisha yanaendelea vizuri all in all, na EBITOKE is pregnant. EBITOKE ni mjamzito. Hilo tu linatakiwa kufahamika.
Kwa hiyo daktari ameconfirm kwamba EBITOKE ni mjamzito.
Tayari sisi later on tulimchukua aenda akatestiwa hospitali. So mimi najua nataka kuniuliza sijui mahaba marahaba, hiyo watajuana kina Mlela. Mimi siwezi kumuongelea Mlela. Lakini ninachojua ni kwamba Mlela kama nikifanya mawasiliano naye ni kuhusu mimba ya mdogo wangu basi. Yeah. Hilo swali limekuwa nikiulizwa sana linaniboa, siwezi kulijibu.
Ulikuwa unasema kwamba wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana project za EBITOKE na wewe ni mtu wa karibu. Kuhusu Mahaba Marhaba umeigusia. Imefikia wapi mpaka sasa hivi, labda kama kuna part 2 au labda mwendelezo ile ya kwanza?
Hiyo sasa watajibu kwa sababu mimi nafanya kazi na EBITOKE. Na projects zote za EBITOKE ambazo zinahusiana yeye kama yeye au yeye na Kitenge, hizo mimi ninazifahamu. Lakini projects za EBITOKE na Mlela watakuja kuongea wao. Kwanza mimi sikuwa part and parcel ama sikuwa sehemu yoyote ya Mahaba Marahaba. Na mimi sikuwa nikiwaunga mkono hayo mahusiano yao, na ndio nilikuwa nikiwapigia kelele siku zote. Sasa kuhusiana na project yao mimi sijui na hainihusu. Kwa hiyo wao watakuja wataongea wao wenyewe. All in all kwamba mimi nitasimama na EBITOKE na bado tuna project zetu na SwahiliFlix zinakuwa zinaruka kule kila siku.
Haina noma basi, tumekutana leo katika dina, watu wengi wa media wamekutana, watu tumekutana nao hapa kwa ajili ya kupata chakula cha usiku, lakini pia tumekutana na Kitenge na tumepiga naye story nyingi sana. Amezungumzia namna gani ambavyo project za Yusuph Mlela pamoja na EBITOKE zilivyositishwa, lakini pia inasemekana pia EBITOKE ni mjamzito. Hii ni story ambayo inaendelea mzee. Kwa hiyo utapata kujua mengi zaidi kupitia hapa hapa Global TV. Mimi ni Double Official.